Haleluya. Ya utakuwa unabarikiwa sana na karibu sana jioni ya leo. Nataka tuangalie neno la Bwana kwa ufupi ili tuweze kwenda kupumzika. Naamini ya kwamba utakuwa unabarikiwa sana kwa ajili ya usiku wa leo. Nataka tuweze kuangalia kitabu ambacho ni kitabu cha Ezekieli, nao mlango wake ni wa nne. Okay, mlango wake ni wa 18 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: tazama, huyu ni Mungu anaongea. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu. Ndivyo ilivyo roho ya mwana mali, roho ile itendayo dhambi itakufa. Roho zote ni mali ya Mungu. Haleluya. So kwanza sielewi wewe mahali ambapo uko, wewe unajichukua ama unajiangalia kuwa wewe ni mali ya nani? Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao usiku wa leo wananisikiza lakini wanasumbuliwa na mapepo. Haleluya. Na hawajui jinsi ya kujitetea. Bwana asifiwe. Hawajui jinsi ya kujitetea. Nataka nikwambie jambo moja. Ni vizuri umwambie shetani na ajue. Haleluya. Mwambie mimi ni mali ya Mungu, mimi ni mali ya mwenyewe. Bwana asifiwe. Wacha kuumia na mapepo na unaendelea kuumia. Wacha kuteseka na magonjwa na unaendelea kuumia. Usiku wa leo kabla haujalala, nenda ukapige magoti pale kwenye kitanda, mahali ambapo unalala, umwambie Bwana ya kwamba Mungu, mimi ni mali yako kama vile neno lako linasema. Mimi ni mtoto wako kama vile neno lako linasema. Ninaitisha uponyaji Mungu kutoka kwako. Ninahitaji uponyaji Mungu kutoka kwako. Haleluya. Maana wewe ni mali ya Bwana. Na unajua ukiwa na baba yako, kwa mfano watoto, ukiwa na baba yako, we ukienda kwa baba yako unaenda ukiwa shua ya kwamba kile ambacho unaenda kuomba kwa baba yako unaenda kukipata. Haleluya. So vile vile tu unavyoweza kuwa na ujasiri wa kuenda kwa baba yako na kumuitisha chochote ambacho wewe unahitaji, basi nenda mbele za Bwana usiku wa leo. Piga magoti pale chini ya kitanda, piga magoti pale chini ya meza, piga magoti popote ambapo uko na unaweza kupiga magoti. Piga magoti na uamini na umwambie Bwana usiku wa leo ya kwamba Mungu, ninahitaji uponyaji kutoka kwako. Haleluya. Mwambie Mungu, ninahitaji uponyaji kutoka kwako, maana mimi ni mtoto wako, mimi ni uzao wako, mimi ni mwana wako. Usiku wa leo Bwana, ninahitaji uponyaji wako, na Mungu atakuwa anakuja kukuhudumia usiku wa leo. Biblia inasema roho zote ni mali yangu. Ni Mungu anaongea. Roho zote ni mali yake. Kwa hivyo shetani hana chochote, hakuna roho ya shetani hapa. Ni wewe mwenyewe umechagua kuwa roho ya shetani, lakini Bwana anakujua kama wewe ni mali yake. Bwana asifiwe. Mungu akubariki na kulinde. Nataka nikuombee tunapoenda kulala. Baba, katika jina la Yesu, kama vile neno lako limesema, basi hutumia watu wako kulingana na neno lako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Mungu akulinde na kubariki hadi kesho. Ni mchungaji wako Pastor Emmanuel Kiniali ambaye hukuletea habari njema kila siku mchana, asubuhi na jioni. Kwa hivyo Mungu awabariki na walinde sana. Kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia YouTube, Facebook, kama huwezi kutupata Facebook, basi najua ya kwamba utatupata pale WhatsApp, maana hizi video zote unazipata pale WhatsApp, ninazituma. Na pia kama huwezi kunipata YouTube, basi Facebook niko pale. So kwa hizo zote, maana kuna watu wako na Facebook na wana YouTube, Na kuna watu wako na YouTube na wana WhatsApp. So kwa wewe ambaye ni televisheni tu ndio tumekosa, lakini hivi karibuni najua ya kwamba Mungu atakuwa ametengeneza, so tutakuwa tunafikia kila mtu kadri ya uwezo wetu. Mungu akubariki na akulinde. So endeleeni kunitazama, endeleeni kuangalia neno la Bwana ili liweze kuwabariki na kuwainua. Mungu awabariki na walinde katika jina la Yesu, amen. Shalom shalom, hadi kesho.